Kana ikawa ni yeye tarehe 3. Kwako matamanio ya Feisal, kwa nini ni Feisal unatamani aje Simba?
Hiyo ndo nawaambia ndugu zangu waandishi wa habari, njoeni tarehe 3. Wachezaji watakuja pale. Bro, ni hatari mzee. Beti imeisha? Okay, sawa. Kwa hiyo wachezaji ambao wapya, wengine tumewapa thank you. Wengine tumewakaribisha ambao wapya, wengine ambao si kama unajua mimi ninafanya kazi ya afisa habari part 2. Kwa hiyo akifanya yeye mimi namsikiza yeye. Kwa hiyo yeye hajapost mchezaji mwingine yeyote. Kwa hiyo namsikiza. Akienda hiyo namuuliza yeye, data vipi? Data iko hivi ni basi haina shida. Basi.
Aishi Manula si unamkumbuka, unamfahamu?
Ya Aishi Manula taarifa yake tunayo na tunafanyia kazi na itatolewa soon.
Wanasema yuko Misri kwa Mbagala, kuna ukweli wote huo?
Ndio maana tumesema taarifa itakuja. Tuko njiani. Dada amecheka.
Elia Mpanzu inasemekana naye pia kuna nini huko? Usajili wake ukoje?
Elia Mpanzu. Sasa ndugu mwandishi, unaweza maswali magumu ambayo ya kujibia yule yule.
Magumu. Sasa sitakuja part 2 kwa basi mambo yale yale, faili unalo.
Bado yani kuna mimi nina kikao naye siku 3 hivi. Kwa hiyo tunaanza kufanya mazungumzo.
Hapo tulegeze kidogo.
Wewe legeza, una nini maswali magumu sana. Dada na maswali magumu amekaa kimya, anakuachia wewe.
Okay, bwana Alikiba tarehe 3 uje wewe hapo sasa.
Yes, Alikiba. Kwanza leo nimempeka kidogo, nimemshtua kidogo kumkumbusha bwana tarehe 3 lazima uwepo. Nadhani wote tumeingia Instagram. Alikiba ni naye Morogoro ila alikosea kitu kimoja.
Kitu gani?
Nakupa mic uongee. Wana Morogoro! Wewe ongea kwanza wasalimie. Wana Morogoro, mdoto. Nikampokonya mic we. Mchawi yule. Kwa hiyo Alikiba ataperform. Alikiba ataperform safi kabisa na ndo msanii ambao sisi kwanza Simba tunampenda. Ana kipaji, yuko full pack sasa hivi na media.
Kuliko Simba la Masimba Dangote.
Yani wewe huyo babu yangu huyo, unanifanya sasa mimi sasa nipate laana, na ukipata laana sasa unavuliwa kila kitu.
Maswali magumu.
Kwa hiyo yule babu Diamond Platnumz alikuwepo. Huku na Simba Day, Simba tulikuwa naye. Na Isa amemfuata yule mwenzie. Kwa hiyo tunapambana utamjua siku yao baada ya siku 3 siku 4 utamwona.
Yule mwenzie nani? Kamfuata mwenzake yule.
Amemfuata mwenzie. Kwa hiyo na sisi tumewaacha babu aendelee kupambana kwa hali yake, anatafuta riziki yake na yeye. Yes, Alikiba tupo naye.
Amemfuata Harmonize.
Alikiba ameshasema kwamba atakuja na full package yake mwenyewe. Malesa atakuja. Burudani ziko nyingi, ataimba vizuri. Yule jamaa kwenye sauti iko vizuri, anaimba vizuri, alafu ana energy bado. Na anafanya mazoezi. Yes,
Tunaambiwa Tundamani pia atakuwepo pale na ubaya ubwela.
Yule ni Simba, Tundamani, yule ni Simba, lazima atakuwepo, lazima atakuwepo. Yeah, Tundamani yule dai. Alafu Tundamani mingi muombe hata kwenye uongozi, Tundamani wa muangalie. Anatunga nyimbo nyingi sana za Simba unajua. Lakini sioni yani ile yani kumpa ile, yani Tundamani anapambana, sioni ile heshima.
Wa kumchukua
Tundamani akiamka asubuhi anarekodi, Simba jioni anarekodi, mchana yani hawampi. Hiyo kidogo Simba inabidi niwaambie kweli.
Kwa Simba inabidi wampe heshima yake na stahili. Kwa inabidi matamasha Tundamani ndo anapiga show, ndo star peke yake.
Yes, yeah. Yani Tundamani kiukweli, afu ni msanii ambaye kwanza ni mtu mzima. Anaanza kuimba mimi niko darasa la 7.
Tundamani?
Mtu mzima Nelia wewe uko wapi?
Alikuwa bado ngo shamba.
Uko Tunduma. Kwa hiyo mambo ya yule jamaa wampe heshima, wampe hiyo nani, yani huyu yani wampe. Wampe.
Nataka kutuhadithie kitu kimoja.
Naam.
Kuwa Ahmed Ally wa Mchongo imebadilisha kiasi gani maisha yako?
Kweli binafsi nimepata watu wengi wananifahamu, wengine ambao kwa wanifahamu wanapitia kwa watu wengine ambao wananifahamu. Maana bwana nimepata vivi na nilii sana kwa na matangazo kidogo. Matangazo sio matangazo makubwa makubwa. Ni madogo madogo haya. Na duka langu 20,000 njoo Lumata na rekodi papa naondoka.
Lakini unaingiza pesa.
Yaani haya. Lakini ambaye na hiyo nimekuwa niko 7 Media kwenye kampuni ya Baba Levo, niko pale kama presenter sometimes, nakuwa kama content creator, sometimes nakuwa na editor kidogo nagusa gusa kwa sababu ndo kazi yangu mimi, kazi yangu ni videographer. Kwa ni sehemu ya familia. Yaani mimi kama napiga miguu 7. Tap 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 tap. Yes, yeah.
Bwana Zuchu, nasikia naenda kuwepo kwenye show hiyo.
Zuchu,
Si ana nyimbo yake anasema siji bwana, ile nyimbo yake.
Zuchu sijajua kwa kweli. Zuchu sijajua ila kama akiwa nampenda dada.
Hujajua eh?
Dada nampenda sana. Yule dada nampenda.
Babu yako ndo mke wake.
Sasa ndo yani
Bibi manake.
Bibi yako.
bibi yangu mimi, sasa bibi si, bado rasmi, babu hajasema. Wewe umesema.
Kwa unasubiri mpaka aseme.
Yes, utakula vitu vya utakula vitu ambavyo vya ajabu. Utakula vingine vya ajabu, bro. Baba akwambie mama yako huyu. Sawa mama shikamoo. Kama kuna baby mama.
Sasa babu hajasema wewe unaenda kula utakula vibudu.
Utakula vibudu.
Utakula vibudu. Yani huwezi kusema utakula vibudu. Ukweli. Babu hajasema.
Bwana, nje ya career yako ya comedy ya ambayo unafanya hiyo ambayo tunamwona Ahmed Ally, nje ya football kama hivi, wewe ni vitu gani vingine ambavyo unatumia muda kuvifuatilia na kuvipenda?
Ndio. Mimi mbali na upigaji picha, mimi napenda sana mambo ya game, kucheza cheza game PlayStations.
Oh, yupo nani? Yule pale mshikaji mkali sana.
Yes, napenda. Yani nyumbani nimenunua PS4, nimenunua PS5. Yani nikichoka kucheza hii nacheza na hii. Kucheza hii nacheza hii. Nilifungua biashara yangu ya PlayStation, wakaribia TV, mtaji ukafa. Ni bro wezi. Yani wezi bwana wezi aliiba TV kama mbili walibia TV. Kwa hiyo game zote karusha nyumbani. Safi. Kwa hiyo hiyo ndio naipenda, biashara naipenda, afu ndo nacheza yeye.
Unapenda?
Mimi sinywi pombe, sivuti sigara, sivuti bangi, yani sifanyi chochote.
Sio mtu mambo yetu.
Mimi napenda game na muziki. Game na muziki.
Mambo yetu.
Mambo yetu yanategemea, si ndio nimeoa? Ili nishughulikie vizuri. Ili nishughulikie vizuri. Nimeoa na watoto wawili bro. Yaani na mtoto pia ana miezi miwili ndio ujue sasa.
Mama wa moto.
Niko very serious. Ndio nimeoa kabisa.
Naitikia.
Safi.
Mbali na hayo, nje labda tuseme kwa umaarufu wako ambao umeupata, unakupa tabu kiasi gani kwa kina dada, hususan kabisa baada ya kuona zile trending za namna moja au nyingine?
Hii swali nazungumza mara ya mwisho.
Mara ya mwisho leo.
Mke wangu anaitwa idea ya kama Ahmed Ally. Na nimefanya vizuri kabisa kama alivyonituma.
Wewe ni wazi.
Na sijakosea au nimekosa ndugu zangu?
Haujakosea.
Content zimezionaje?
Muhimu.
Sasa DM zinakuja nyingi sasa watoto wa kike. Sasa zile mama anaanza kukasirika. Unakasirika kitu umetoa idea. Kwa wanawake bro, wamekuwa mashabiki wangu sana. Mimi naitwa kutoka Mbeya na nitumie video natumia. Yaani najisikia roho nyingine namuuliza unaendeleaje? Kwa vitu vipo Kwa DM hizo kwa huo ndio usumbufu.
Huo ndio usumbufu.
Huo ndio usumbufu DM zinakuwa nyingi. Alafu washikaji wengi sana. Mkono lazima ona ngushikie. Ngushikie usijali.
Medeli kachukua mwenyewe.
Umeona mambo haya? Tunapenda watangazaji kama tunawapenda wamechoka, majini wamekula majini.
Umechoka? Unakula majini?
Usijali mamangu ndo kazi. Ila mwambie boss ongeza watu kidogo. Utachoka.
Bwana, kwa sababu umeitwa kule umeniambia umeita, mimi nataka nikupumzishe nikuache.
Yes. Bwana kwanza nimefurahi sana na mimi kiukweli binafsi. Mimi nategemea sana content kwenu nyinyi.
Rebecca.
Yaani nyinyi mimi ndo yaani mimi bro sina TV lakini napata sauti za Ahmed Ally kupitia wapi? Kwa TV yenu. Hizi nani hizi channel zenu hizi. Yes. Kwa nyinyi kama leo nilikuja kuna bonanza. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa YouTube hivi nasubiria nani atakayepandisha.
Hujaziona.
Uanze nayo.
Na zinawe. Ndio maana niuliza bwana mbona matangazo, kuna mtu aliniuliza TV moja akamwambia kwa nini video zako ukiona kwenye tangazo la mtu huwezi kudai hela? Nikamwambia kwa sababu mimi mwenyewe natumia sauti sio ya kwangu. Je,
Mwenye sauti yake.
mwenye akisema hii tumeona kwenye channel fulani au kitu fulani inafanya hivi inakuaje, akiuliza yeye amenipa God fanya. Kwa hiyo wanauliza bwana kwa nini video zako ukiona kwenye TV fulani inafanya na nini na nini? Mimi ruksa.
Ruksa.
Kwa sababu mimi mwenyewe naomba na nakubaliwa.
Hivi usha kuzungumza na Ally Kamwe?
Kama sio kuzungumza. Yeye kwanza kuzungumza nitaongea na kitu gani yule jamaa? Kwa sababu kwanza hana punch ya kuongea, hana punch mshaye kuongea. Huo ni ukweli. Kuongea na kawaida tu. Yeye ana punch, ana vituo, ana madoido, ana mbwembwe. Pole. Yaani bro uliambiwa usome, ukasema mimi na kipaji, piga picha. Umeona mambo?